Anaitwa Jamal ni mtaalamu sana masuala ya kuogelea. Hapo alipo anamchukia kinoma mama yake, maana alimtelekezaga tangu kitambo tu. Jamal na rafiki yake wa karibu sana anaitwa Hugo. Mchizi ni mwalimu wa masuala ya kuogelea, kwa hiyo wakikutana tu mazungumzo yao makubwa ni kuogelea tu. Huyu ni mama yake Jamal, kwa sasa ni mwanasiasa mkubwa tu, kwa hiyo anapambana sana kumaliza tofauti zake na mwanaye, lakini Jamali hataki hata kumuona mama. Huyu bibie anaitwa Harriet, yupo kwenye uchumba na Pasco ambaye ni tajiri mkubwa sana hapa mjini, lakini penzi lao linamtesa kinoma bibie. Mwana muda wote anatumia ubavu kwenye kila kitu. Hapa Harriet anaonyesha kabisa mpendi mwana, hata zawadi za mchizi hataki achukue, lakini kwa ubabe wa mwana inabidi akubaliane naye tu. Noma sana hii. Harriet na Jamali wanafahamiana vizuri mno. Kabla Harriet kuchumbiwa na Pasco alikuwaga mpenzi wake Jamali, kwa hiyo mwana aliumiaga kinoma kumkosa bibie. Jamali akimwona Harriet anapagawa kishenzi. Siku hiyo atapiga mazoezi mengi mno kupunguza hasira zake na nini, si unajuaga vitu kama hivyo eh? Pasco anachokitaka siku ya harusi yake Harriet avae nguo fupi, ndio maana amempa maelekezo fundi ampime gauni fupi bibie. Na mchizi akizungumza tu hataki kabisa umpinge. Huyu mchizi anaitwa Oscar. Mwana anatumia madawa kishenzi yani, kitendo ambacho kinamfanya awe anamuibia pesa dada yake na nini ili akanunulie madawa tu. Si unajuaga rosto za madawa zilivyo. Na Harriet akitaka kumpeleka rihabu mchizi anakataa mazee, anachokitaka ni madawa tu. Noma sana hii. Sasa Pasco kila mara anaitaka hata kama bibi akisema yuko period. Hebu vua nguo zako bana, nipo period, nimechoka ngonjera zako, toa hizo nguo wewe. Yaani unataka kuona damu yangu wewe? Mwanaume wa aina gani? Umezidi sasa, hauwezi kuona period yangu, hauwezi kukwepa hili, lazima period itaisha tu. Si itaisha baada ya siku 5, mimi nimo. Siku ya sita tu naingia. Mchizi ana huruma kabisa, ni kama kamteka hivi. Sasa Jamali amekuwa akiletewa zawadi kila mara na mtu ambaye hamjui mazee, hadi huku akashangaa, anayemletea mwanae zawadi kila mara ni nani huyu? Eh? Nani anayempenda kwa siri mchizi? Sasa leo kwenye hizi zawadi ambazo zimeletwa hapa kuna ujumbe ambao unamtaka waongee. Mwana akajua anayetaka waongee ni mama yake tu, alimaindi kishenzi yani. Lakini Hugo yeye alikuwa anachekelea tu, na kama haitoshi hiyo zawadi akapewa yeye. Yani mchizi anadharau kishenzi yani. Upande wa pili huku Pasco ameandaa pati ya kuogelea kwenye siku yao ya uchumba na nini, lakini Harriet hajapenda kabisa hili wazo, licha kuwa mchizi alisifia sana mipango yake na nini. Si unajuaga ukiandaa kitu eh? Unakiona yeye ni bora kuliko mwingine. Mwisho Harriet akagoma kabisa kushiriki hilo tukio na nini, lakini Pasco akaamua kutumia ubabe wake sasa. Kwa hiyo Harriet akaamua kukubaliana tu na mwana kwa sababu kuna vitisho vingi sana alivipata mazee. Basi bwana, siku nyingine tena mama akamfuata Jamal, mwana hakutaka mazoea kabisa, akasema hataki zawadi zake wala asimfuatilie, na akifanya hivyo tu atamripoti polisi. Kisha akawa ametembea. Kama haitoshi, Pasco akaja kumfundisha Harriet namna kuogelea. Yeye tu mwenyewe sio mtaalamu, lakini anataka mfundishe mwingine na nini. Pasco ni mkorofi kinoma man. Yani anatumia ubabe kwenye kila kitu, hata kama akijui yeye anaona mwingine anaweza kuweza tu vizuri. Sasa mchizi hakuweza kabisa kumfundisha bibie, akawa anafokafoka tu. Kufundisha kipaji bana, waheshimiwe sana walimu. Yaani mwanafunzi muda wote alikuwa anatishiwa kipigo tu. Waliporudi nyumbani, mwana akaomba msamaha kwa kila kitu ambacho alikifanya na nini, na kama haitoshi, kwa sasa anasafiri bila kuionja. Akasema akirudi tu lazima ichape. Si ya kwake bana. Lakini pia kama haitoshi, akaajiri mtu ambaye atakuwa anamfundisha Harriet kuogelea na nini, ili akitoka safari zake tu basi waendelee walipoishia. Lazima ajue kuogelea kuelekea kwenye tukio lao kubwa kabisa la uchumba. Noma sana hii. Basi bana, mtu aliyepewa dili ya kumfundisha Harriet ni Uga, lakini hakuwa anajua kama anayekuja kumfundisha ni Harriet na nini vitu ka hizo, mtu wangu. Sasa Pasco akashangaa kinoma yani. Aliagiza aletewe mkufunzi wa kike, lakini kaletewa mwalimu wa kiume. Inawezekanaje hii? Uga akasema sijui unavyonitazama, lakini nimeoa, nampenda sana mke wangu. Mke wangu ni mzuri kiasi kwamba siwezi kumtamani mwanamke mwingine. Nikwambie tu ukweli, kiukweli kabisa mke wako yuko salama kwangu. Usimlinganishe mke wako na yeyote yule. Mwisho mchizi akaagiza vijana wake amtazame kwa karibu sana, na akasema kazi yake itaishia kwenye swimming tu, kisha mwana akawa amesepa. Noma sana hii. Sasa siku ya kuanza kazi, Uga akavaa kama anaenda kuimba kwaya kanisani na nini. Jamali alishangaa kinoma, inakuwaje unavaa nguo za Christmas kazini eh? Mkeo anajua kuwa umevaa hivi na unaenda kukutana na mwanamke mwingine. Wewe ni mjinga nini? Ulitaka nivae vipi? Nivae suti? Nikifika pale nikakuta nguo za kuogelea kama hizi za kwangu, naweza kuruka nazo hizi tu eh? Uga anajikubali kishenzi kwenye fashion, si mnaona eh? Basi bana, safari ya kuelekea kazini kaanza rasmi. Bajaji aliyokuwa amepanda Uga ilikuwa inakimbizwa vibaya mno, ni kama zile bajaji za feri tu. Sijui dereva alikuwa analia huyu kama mtu aliyekuwa na wahi mbinguni hivi. Uga alikuwa anaogopa kishenzi. Sasa bahati mbaya ni kwamba bajaji aliyokuwa amepanda ikapata ajali bana. Hey! Kwa hiyo kazi yake ikafia hapa, akarudi nyumbani na magongo tu, kwa sababu anaitaka sana ile kazi kwa ajili ya kuwapeleka watoto wake shule. Akamwomba Jamali aende kumsaidia kazini kwake na nini. Jamali naye akafikiria pale na nini, ikabidi akubali tu kwa ajili ya mwanaye. Noma sana hii. Jamali akafika kwa ajili ya kumsaidia mwanaye kwenye kazi yake mpya. Wakati anaongea na mlinzi, Harriet akasikia sauti ya Jamali mazee. Hey!
Jamali naye alipomwona Harriet akapagawa kishenzi. Jamali akasema, nadhani mnapaswa kumpata mwalimu mwingine. Haina haja, upo hapa tayari, unaweza kuifanya hiyo kazi. Mlinzi ikabidi ampigie bosi wake kuthibitisha na nini. Wakati mlinzi anaongea na bosi wake, Harriet akamfuata Jamali kujieleza, lakini mwana hakuwa na muda naye kabisa. Mlinzi akarudisha taarifa kuwa bosi wake amekubali wanaweza kuanza mafunzo. Jamali akasema atamtafutia mkufunzi mwingine, kisha yeye akawa amesepa mazee. Mchizi alipofika nyumbani, Uga alimaindi kishenzi yani, maana akashindwa kumsaidia kwenye kitu kidogo tu ambacho alimwomba mchizi na nini. Nishakwambia siwezi kuwa karibu na Harriet, hasa baada ya kile ambacho alinifanyia. Wewe si ulisema ume move on? Ndiyo, nime move on. Sasa tatizo lako ni nini? Kwa nini usifanye kwa ajili yangu tu? Ningekuwa mzima ningefanya. Nahitaji sana hiyo kazi mzee. Jamali hana huo muda kabisa. Fikiria ada ya wanangu mzee, mfikirie mke wangu mzee, naitaka sana hii pesa. Wewe si ulisema ni mwanangu wewe? Ulisema unaweza kupigwa risasi kwa ajili yangu. Na kuomba sana mzee, nahitaji sana hiyo pesa. Maneno ya Uga yakamfanya arudi kuifanya ile kazi Jamal, japo ilikuwa kishingo upande na nini, lakini lazima msaidie tu mshikaji wake. Noma sana hii. Harriet alifurahi kinoma alipomwona Jamali mazee. Mwana akasema amerudi kwa ajili ya rafiki yake tu na hapa yupo kikazi tu, hakuna kitu kingine zaidi. Basi bana, kazi ya kuelekeza ikaanza rasmi. Mwana yuko busy na kazi na sio mapenzi tena. Muda wote wa mafunzo walinzi walikuwa karibu mno. Harriet bado anampenda sana Jamal, licha kuwa ameshachumbiwa na Pasco kwa sasa, lakini Jamali kwa sasa akili yake haipo kabisa kwenye mapenzi, ipo kikazi zaidi. Harriet alipambana kuomba waongee na nini, lakini mwana hakumpa muda wa kuongea kabisa. Hiki kitu kilimuumiza kinoma mazee. Pale pale akaingia dada wa kazi. Huyu bibi hapa anaitwa Mariam. Harriet akamsifia sana. Mariam akashukuru kinoma yani, kisha akawa amesepa. So unajuaga tena kusifiwa. Noma sana hii. Basi bana, mafunzo ya kuogelea akaendelea chini ya ulinzi mzito. Harriet alipambana sana aongee na mchizi na nini, lakini mwana hakuwa anampa muda kabisa. Akiongelea masuala mapenzi na misamaha, mchizi anapotezea mada, yuko busy na kazi tu. Basi bana, baada ya mafunzo Harriet akamfuata Jamal akasema, nifokee unavyoweza, lakini samahani nilikukosea, naomba unisamehe tu. Jamali hana muda wa kuongelea mapenzi na mchumba wa mtu. Harriet anaumia kinoma, yani hatari sana hii. Bibi akawa anapambana kumtumia message Instagram na kulike picha na nini, lakini hazijibiwi. Alipambana mno. Baada ya muda akamuita Mariam tena, akamwambia naomba unisaidie kitu. Mariam akasema anaweza kumsaidia, lakini utaingia matatizoni na kuahidi nitakulinda, sawa? Mariam akakubali. Kwa hiyo ikabidi ampe hadithi yake sasa. Akasema miaka 4 iliyopita alikutana na mwanamume ambaye alikuwa mdogo na mwenye upendo mkubwa. Kipindi hicho mchizi alienda kutembelea mtaani alipokuwa anakaa Harriet. Walionana tu kwa mara ya kwanza, waliendana. Hapo ndipo urafiki wao ulipoanzia mazee. Mariam akasema inaonekana ni mwanaume mzuri sana. Ni kweli, lakini nilimuumiza moyo wake. Kwa nini? Unajua nimekuwa nikijiuliza swali kama hili kila siku. Harriet akasema alikuwa kijana na mjinga. Nilimuumiza mwanaume mzuri, napaswa kufanya kitu kurekebisha hiki. Mariam akasema kila mtu humu ndani anajua wewe huna furaha. Bibi harusi siku zote anakuwaga na shauku, lakini wewe hauna kabisa. Harriet akasema nisaidie kurekebisha hili tafadhali. Unataka nifanye nini sasa? Harriet akasema Jamali akija kumfundisha amwambie anaumwa, kwa hiyo hawezi kujifunza leo. Kama haitoshi, Mariam akamfuatilia mwana juu anapoishi mazee. Basi bana Jamali akafika mtaani kwake bila kujua Mariam anamtazama kwa nyuma mazee. Usiku ulipoingia, Harriet ikabidi atoroke akiwa amevalia mavazi ya dada wa kazi. Nyumbi na walinzi kila kona mazee. Kwa hiyo alikuwa makini sana kujificha. Sasa mlinzi wa getini akahisi pengine kuna mtu amejificha hapa, lakini bahati nzuri ni kwamba Maria akamsaidia, akampamba mlinzi kwa maneno na nini, huku Harriet alikuwa anatoroka mazee. Noma sana hii. Basi bana Jamali alishangaa kinoma kumwona Harriet hapa. Bibi akasema mwanamke akihitaji kitu lazima atakipata tu. Harriet, haukupaswa kuwa hapa. Basi ungejibu meseji zangu Instagram. Nilikuwa na wasiwasi, sina namba zako. Makosa ya kijinga Jamal. Hapana, usiyaita makosa. Makosa ni kutokumrudia mtu kwenye simu. Lakini wewe ulidhamiria kabisa. Uliondoka Jamali bila kujua sababu ni nini. Samani, unataka kunilaumu mimi? Ndiyo Jamal, ungepambana kwa ajili yetu kabla hujakata tamaa mapema vile. Harriet, nilikuja kwenu kila mara kukuulizia kwa nini ulifanya vile, lakini majibu yako yalikuwaje? Sikuwa na majibu kipindi hicho. Kwa nini usingeniambia kuwa umepata mwanaume tajiri ambaye atabadilisha maisha yako? Basi bana Harriet akakumbuka kuna siku Jamal alikuja na zawadi zake mkononi, akamwona Harriet yupo kwenye gari na Pasco. Mwana aliikimbiza gari aliyokuwa amepanda na Pasco na nini, lakini bibie hakutaka hata kusimamisha gari mazee. Mwana aliikimbiza ile gari hadi akajikwaa akadondokea kwenye tope mazee. Hiki kitu kilimuumiza kishenzi mchizi. Inaumiza sana hii. Jamal, sio unavyofikiria, tulikuwa na kitu kizuri kati yetu, lakini ukaamua kukiharibu. Ndiyo maana nipo hapa kurekebisha kila kitu. Umechelewa, unaenda kuolewa. Hapana, staki. Jamal, tutafute njia. Tunaweza kwenda Ghana, London au popote tu, tukaanzishe maisha yetu upya. Wewe unafikiria maisha ni nini? Telenovela, si ndio? Unataka niache kila kitu nikajifungia na wewe? Jamal anaweza kufanya hivyo. Hiyo ilikuwa kabla, sasa hivi sio yule tena. Jamal, samahani, nilikusaliti, lakini nilitakiwa kukulinda wewe na familia yangu. Kwa nini unielewi? Tuanze maisha yetu upya Jamal, please. Jamal akamtaka bibi aondoke nyumbani kwake na nini, maana washikaji wanaweza kuwa wanamtafuta huko alipo. Lakini Harriet hakutaka kuondoka hadi asamehewe mazee.
Hey, noma sana hii. Mwisho Harriet akarudi nyumbani na nini, na mtu aliyekuwa anampiga tagi alikuwa ni Mariam. Basi bana, siku ya kwanza kila kitu kilienda poa kabisa, hakuna aliyeshtukia mchongo na nini, noma sana mazee. Basi bana, Jamali akaendelea na zoezi la kumfundisha Harriet na nini. Wakati huo kila kitu kipo vizuri kabisa. Kama haitoshi, wakawa wanaongea na simu muda wote unaambiwa. Kwa sasa Harriet anampenda kinoma Mariam, maana akampambania kinoma hadi kufikia hapa alipo. Kama haitoshi, kutoroka kwenye kasri ukawa utaratibu wa Harriet. Kila siku usiku lazima aje maskani kwa Jamal mazee. Basi vibe ni kubwa mno. Sasa chanzo cha Harriet kukubali kuolewa na Pasco ni kuwa kaka yake Oscar ni mraibu wa dawa za kulevya na alikuwa ni mtu wa kubeti sana. Kwa hiyo ikafika hatua akakopa kwa Pasco. Alikopa pesa nyingi sana. Pasco alikuwa anaenda kumuua kabisa Oscar. Alikuwa anampiga kiasi kwamba kidogo amtoe jicho. Alitutishia kutumaliza kama tukishirikisha polisi. Lakini kama haitoshi akatupa mwezi mmoja tu tulipe pesa zake zote. Ningefanya nini sasa? Zile pesa ningetoa wapi? Nilikuwa mfanyakazi wa kawaida tu wa baa. Alisikia kuhusu wewe akaniambia atakuua pia nikikuambia. Ungesema nikusaidie. Unisaidie vipi? Ulikuwa mwanafunzi wa kawaida tu, haukuwa na hizo pesa. Haijalishi, tulikuwa kwenye mahusiano. Matatizo yako ni yangu pia. Nilijua napatia, nilijua nakulinda. Nilifikiri umempenda kwa sababu ana pesa. Unanijua vizuri zaidi ya hapo. Nilifanya kila kazi ili nimlipe, lakini haikuwezekana. Pressure ilikuwa kubwa sana. Harriet aliomba sana msamaha kwa Jamali na nini. Afadhali mchizi kajua sababu za kuachwa sasa, eh? Lakini hakutaka kabisa kufanya chochote na Harriet, yote kwa sababu tu yeye ni mchumba wa mtu bado. Mchizi anaheshima kinoma yani. Hebu fikiria kama angekuwa mwingine hapa, ingekuwaje yani, eh? Angekuacha hivi hivi kweli? Hata kama ingekuwa mimi. Sasa upande wa pili huku Pasco amerudi nyumbani kwa kushtukiza. Ilikuwa ni usiku mazee. Walinzi wanajua bibie yuko ndani, lakini ukweli ni kwamba bibie hajarudi hadi visasa. Hey, Pasco alipoingia chumbani na ugwadu wake akajikuta amelalia mashuka na mito mazee. Hey, Harriet hayupo mazee, alipiga kelele kishenzi unaambiwa. Sasa kutokana na kila ambacho kimejiri hapa nyumbani, Mariam akampigia simu Harriet kumwomba kama vipi asirudi tu nyumbani leo, maana mchizi amerudi na ana hasira kinoma, na kama haitoshi ameshajua kuwa ametoroka. Noma sana hii. Sasa wakati Mariam anaongea, kumbe mlinzi alimsikia bana. Hey, kajulikana mazee. Noma sana hii. Upande wa pili kwa Harriet na wasiwasi kinoma yani. Pasco ni mtu hatari sana unaambiwa. Anaweza kumfanyia umafia muda wowote ule. Sasa atafanya nini hapa? Jamali akabaki kuwa mfariji wake tu mkubwa. Noma sana hii. Huku Mariam amebananishwa kinoma yani. Mwana anataka kujua mke wake yuko wapi. Mariam kujibu ndo kipengele sasa. Sasa siku iliyofuata Masela wanataka kutoroka, maana hawawezi kuendelea kukaa ili eneo na nini, lakini kabla hawajatoroka pale pale vijana wa Pasco wakawa wametia mguu. Hey, Uga alikimbia kama ana akili nzuri vile. Mapambano makali yakazuka kati ya Jamal na vijana wa Pasco. Masela wakambeba Harriet kisha kaondoka naye mazee. Uga yeye anajitetea peke yake tu, hana ushikaji kwenye ngumi kabisa. Jamali alipambana kinoma yani. Lakini Masela washapata wanachokitaka na nini, wakampa kisu kimoja cha shingo Jamal. Hey, mama yake Jamal akapata taarifa mazee, alipaniki kishenzi. Na nikafanya hivyo, akasema anataka kila aliyehusika kamatwe, kisha akaelekea hospitali kumwona mwanaye. Upande wa pili huku Mariam, Harriet na Oscar wapo chini ya ulinzi mkali mno. Pasco akasema hakuna mahali watajificha hapa duniani asijue. Yani ana vijana kila mahali. Pale pale akaletewa taarifa kuwa mkufunzi wa mke wake alikuwa ni mwanaye. Hey, kumbe aliagiza vijana wakampiga mwanaye. Noma sana hii. Upande wa pili kwa Jamali baada ya kupata fahamu, mama akamtaka mwanaye aende akaishi naye kwake na nini, lakini mchizi akagoma. Jamali akasema kama unataka hilo litokee, naomba unitafutie Harriet. Mama akasema atamtafuta Harriet na atamleta kwake. Sasa kutokana na nguvu za kisiasa ambazo anazo mama yake, alifanikiwa kumletea Harriet mwanaye na nini. Noma sana mazee. Siku zote wanasema upendo wa kweli haufi. Unapitia changamoto tu, lakini utaendelea kusimama imara. Nikwambie tu kwamba kwenye maisha yako yote hakikisha unampambania yule mpendaye. Usikubali kuishi kifungoni wakati furaha yako iko mahali. Mama alipambana kinoma hadi akamkamatisha Pasco na nini. Kwa hiyo hadi hapa Masela wapo huru na penzi lao. Kama haitoshi, Harriet akamtaka sana mchiza msamee mama yake, maana amepambana sana kwa ajili yake. Kama sio yeye, hili penzi wangelisikia tu. Kweli bana, Jamali akaja kumuuliza mama yake kwa nini aliondoka bila taarifa. Mama akasema, nilitaka kuondoka na wewe, lakini baba yako asingeruhusu. Kwa nini uliondoka? Nilipata wito kuwasaidia watu wangu, lakini baba yako hakuniruhusu, maana anachukia sana siasa. Asingeweza kuruhusu mke wake awe mwanasiasa. Tungekuwa tunapigana kila siku. Kwa hiyo ikabidi niondoke tu. Samahani, kila mtoto anahitaji malezi ya mama yake. Haukurudi hata kuniona. Nilikuwa nakuja kukuona shuleni kila siku na nilijikuta kwenye matatizo baada ya babako kuleta nilichokuwa nafanya nyuma. Nikapoteza kesi. Ulifanya nini? Nilikuwa nauza mwili wangu kwa ajili ya pesa. Mimi sio mama bora, lakini amini nakupenda. Jamali alilalamika kinoma, lakini mwisho mama na mwanaye wakasameheana. Jamali akauliza, ulikutana vipi na Pasco wewe? Tulikutana bichi na alikuwa anakuja ofisini kwangu kila mara.
Basi bana, mwisho wa siku Jamal na Harriet wakaja kutangaza rasmi kuwa wanaingia kwenye ndoa mazee. Basi shangwe lilikuwa kubwa mno. Kama haitoshi, Oscar naye akaja kumwomba msamaha Harriet kwa kila kitu alichokifanya na nini. Bibie naye akamsamehe tu ndugu yake na nini, vitu ka hizo mtu wangu. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa In His Arms. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuriotv. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Hadi wakati mwingine,